Kwenye exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na Rock Nation, sawa, walioanza nasi wanaelewa ni wapi ambapo tuliishia. Nikaona sio tabu sana ni mvute mwanangu wa faida ambaye ni Special, tupate kupiga naye mastori, ijapokuwa japo kwa dakika 5 au 4 itakuwa imetosha sana. Special, mambo vipi?
Poa.
Sana.
Mnyama.
Busy sana na simu.
Ai.
Jennifer hapo.
Yes.
Love mbili za kutosha. Au sio bwana?
Kawaida.
Kuna wana kipindi nimefika hapa nimekuta mna shoot nini, kuna wana ambao walikuwa wananong'ona na kusema kuwa upendeleo mwingi kwa Jeni mpaka siku ya leo nini acoustic maalum kwa ajili yake iko poa.
Hebu rudia kwanza swali.
Upendeleo ni mwingi sana, unampendelea sana Jeni, ndio maana umeamua mfanye acoustic ya I love you Jennifer siku ya leo.
Hapana, ni idea, sijampendelea sana Jeni.
Okay.
Ni idea tu imetokea tufanye hivyo ili kutambulisha channel ya Talent Music.
Yes. Okay. Tunaelewa kuwa Special ni msanii ambaye anapatikana K-Boys Music. Anapatikana au alikuwa anapatikana?
Anapatikana.
Anapatikana.
Yes.
Anapatikana K-Boys Music, alafu pia anapatikana Talent Music.
Yeah.
Tukiachana Talent Music, anafanya kazi zake za kujitegemea.
Yes.
Hii issue labda inakukabili vipi kwenye kutenga muda wa kuridhisha kundi zote tatu? Mimi nasema kundi mbili na wewe mwenyewe binafsi.
Mimi naridhisha kote kote kwa sababu mimi ni special tayari.
Okay. Okay.
Mimi sikujipanga hilo jina kwa sababu tu, ila lina maana yake.
Aha. Okay.
Ikisema kwamba mimi ni genius, mimi ni special.
Yes.
Waga sinaga woga wa kuandika nyimbo.
Okay.
Kila nyimbo itakuja nitaandika verse hapo hapo na melody zake zinakaa.
Aha.
Yes, na ndio maana nikajipanga mimi ni special.
Yes. Kwenye kazi ya I Love You ambayo ni original, sawa? Special alionekana akisuka mle. Why leo nini mitindo mingi tofauti tofauti, bleach kwa kichwa?
Lazima uwe na utofauti kidogo. Sio kwamba ulishuti kwa I love you ile ukasukwa ndio kwamba uende na hiyo hiyo ya acoustic.
Okay. Yes. Okay.
Ni lazima kwanza nibadilishe muonekano. Si unajua watu wengi wamenizoea kwa hali ambayo ya kusukwa na kutokusheviwa, yani nakuwa na ile ile style moja.
Aha. Yes. Okay.
Kwa hiyo niliona kwanza nibadilishe style, nije kivingine kabisa.
Aha. Aha.
Yes.
Ila walimwengu bwana wamenituma na ujumbe fulani ambao walikuwa wanadai kuwa Special na Rocky ni watu ambao wanatamaa, ndio maana wanafanya kazi kwenye makundi matatu tofauti na management tatu tofauti kabisa.
Hapana, sisi tunafanya kwa sababu ya kazi.
Okay.
Hatutafuti hela wala nini.
Yes.
Sema kwenye kazi hapo hapo ndo kunakuja hela.
Okay.
Sijaelewa. Yani tunafanya kazi kwa sababu ya kupenda wenyewe. Tunaupenda kwanza mziki. Tunataka tufanye mziki ufike sehemu. Yeah.
Alidai mshikaji ambaye ni Rock Nation na kusema kuwa issue ya gender balance kwenye Talent Music ni jambo la kufikiriwa, sawa, kwa kuwa Talent Music sio bendi. Alisema ni record label, mnaweza mkafanya kazi wasanii wawili pasina gender balance. Labda kwa upande wako una lipi la kuongelea hii issue, labda ya kusaini msanii wa kike, mambo kama hayo?
Kusaini msanii wa kike hilo hatujaliweka wazi. Alijawa public, lakini katika vitu ambavyo tutafanya basi tutaenda kuweka public vipi na hichi kikoje, hiki kiko vipi na hichi kiko vipi.
Okay. Aha.
Yeah, watu wataelewa soon.
Okay.
Ila sio kukiweka private sasa hivi.
Yes.
Hapana.
Labda kwa upande wako wewe na Huba mkoje?
Nani?
Wewe na Huba.
Mimi na Uba.
Aha.
Uba kashaolewa. Nasikia story zake na nishafuatilia sana.
Sakata lake na dada yetu ambaye ni Dogo Zuu, wewe unaiongeleaje?
Niseme nisiwe mwongo.
Okay.
Hizo link naziona, lakini nakwenda kufuatilia. Kuna muda kabisa naanza kufuatilia, naona kiki zinaendelea za Dogo Zuu na Huba.
Yes.
Kwa hao ni masuala yao kwanza. Siwezi kuingilia.
Okay.
Special kama special siwezi kuingilia hilo swala.
Yes.
Na lakini naliona hilo kiki linazidi kuendelea.
Aha.
Na sielewi kipi nini.
Yes.
Wanagombania mtu mume Richkelo, sielewi, mute hilo swala.
Aha. Okay. Tunaelewa kuwa Talent Music ni moja ya record label ambazo zimekuja kiutofauti sana, na tunajua kuwa record label zinakujaga kiutofauti, lakini baadaye zinakuja zinafanya kazi ambazo zimezoeleka na kazi za kawaida sana. Labda kwa Talent Music, nini siri ya target, nini ambacho mna target sana au kikubwa ambacho mnakuja kukifanya kwenye jamii?
Mpaka tumeweka Talent Music ni kwamba pale kuna vipaji halisi kabisa.
Okay.
Yaani kipaji ambacho Mungu alompa mtu.
Okay.
Kwa ile ni talent kubwa ambayo mtu akisikia anasema da, udogo wa anaweza huyo.
Okay.
Kwa mimi na Rock Nation ni kitu kimoja yani.
Yeah.
Na ndio maana waliona kwamba waweke Talent Music.
Yes.
Inakuwa iko hivyo.
Panapokuwa na uhitaji wa rapper kwenye kazi ya Talent Music, sawa? Mnafanya na Emoda au mnafanya na mshikaji ambaye ni Wiz Gang?
Tunafanya na Emoda.
Okay.
Yes, Emoda ni mtu wetu. Sio kwamba tumetoka Keyboys, no.
Yes.
Ila Keyboys kuna kitu inakitengeneza hapo kati.
Okay.
Ndio maana nilisema before tutaviweka private muda ukienea.
Yes.
Yes.
Labda ni lipi ambalo hatulijui kutoka kwa Special, maana tunaelewa kuwa 2023 ni mwaka ambao kila kijana anakuwa anazikimbiza ndoto zake.
Kwenye issue nzima ya mziki, target nini au ni kipi ambacho tukijui kutoka kwako kuhusiana na issue ya mziki, sio maisha wasilia?
Kuhusiana na issue ya mziki, kuna mambo mengi sana nimeandaa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo soon mtaanza enda kuyaona. Basi nataka nifikishe mziki sehemu.
Yes.
Unajua kuna ma legendary tuseme ambao walikuwa before kina Diki, kina Pibos Reka.
Okay. Yes.
Walifanya mziki lakini bado hatujaona mziki wa hapa ulipofika.
Okay.
Na sisi tumekuja kama wale ambao wataufikisha mziki mbele. Yes, na tunaanza kuona hizo tumaini.
Labda kwa upande wa Talent Music, sawa, tunaona una focus sana na Talent Music na sio kama ulivyokuwa na focus before kwenye K Boys Music na kufocus kama ulivyokuwa unaibeba YouTube channel yako binafsi. Hii ikoje na kwa nini?
Hii inatokea ni kwa sababu tayari nishaegamia kwenye Talent Music.
Okay.
Lazima kwanza nipambanie Talent Music. Iko hivyo.
Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Special Boy?
Labda niwaambie watu wasichoke kufuatilia TV kama hii Alobo Vibe. Ni channel ambayo kwanza imeenda sana.
Okay.
Tunashukuru kwa wao ndo wanatufanya tuonekane kama hivi, mionekano mingi mingi.
Asante sana.
Mimi niseme like wasikose kusubscribers channel ya Alobo Vibe na pia kazi zetu pia Talent Music.
Okay. Yes.
Yeah, asante.
Lakini tukirudi nyuma kidogo kabla ya kufunga kipindi, sawa? Wakati kuna video clip au tuseme studio session ambayo ilipostiwa kwenye account ya Talent Music, sawa? Nilivyofuatilia ile video kuna sehemu sio I love you, ni ile video nyingine ambayo ilifuatia pale, sijui inaenda kwa title gani, lakini kulikuwa na mvutano fulani ambao ulitokea studio pale, sijui issue ya kuweka sauti nini na nini, nani aanze nani hii issue kwa nini?
Hiyo ni kawaida ya studio. Uwaga sana sisi tunabebana sana na maproducer.
Okay.
Lazima tuwe tunabebana hivyo. Producer akisema bwana weka na kile kitu akijakaa, wewe msanii akija kukaa lazima mbishane. Kwa hiyo ilikuja tetesi kidogo pale nini na nini ikawa hivyo. Lakini alipangwa vizuri, mambo yakaendelea.
Utani gani ambao upendelei kutania na wasanii wenzako?
Kugusana kwenye mwili sipendagi sana.
Okay.
Tuwe mbali mbali tucheke fresh.
Yes.
So uje unishike mwilini, wewe unajua sijui una nini kwangu.
Okay. Unapotoka home nini kuingia location kushoot, sawa? Vitu vitatu ambavyo huwezi ukavikosa.
Style yangu kwanza mwenyewe.
Okay.
Najidesign mwenyewe. Siwezi kosa nguo, siwezi kosa vitu vile ambavyo vya kisanii zaidi.
Yes. Hapo umetaja kimoja tu.
Siwezi kosa nguo, cheni, sawa, na kutengeneza kichwani.
Okay. Okay. Asante kwa muda.
Asante.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic na behind the camera amesimama hashtag nene sana ni Chaupole, au sio bwana? Tunawapenda ninyi ambao mnaendelea kutusupport na kuonesha upendo wenu. Bye bye.